Naam, bwana Diamond Platnumz ameeleza mazito kuhusiana na Baba Levo. This time around ni kwamba Diamond bwana ameamua kumzungumzia Baba Levo kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiendelea huko mtandaoni kumuhusu msanii anayekwenda kwa jina la MBOSSO Khan. Bwana, nadhani utakuwa unaelewa kwamba MBOSSO amekuwa akilalamika kuhusiana na issue ya Baba Levo kwamba Baba Levo kwa namna moja au nyingine amekuwa akimtafutia fitna au akimdogosha, yani akiwa amekuwa akimsema vibaya MBOSSO, jambo ambalo MBOSSO yeye limekuwa limemdisappoint kwa muda mrefu sana, na ni kitu ambacho yeye hajapendezwa nacho hata kidogo. Kwa imepelekea moja kwa moja Baba Levo kuonekana kama vile ni mfitinishi kati yao. Lakini kikubwa na kibaya zaidi ni kwamba MBOSSO kama vile aliimply kwamba hii issue ambayo inayotokea alikuwa amemuhisi kwamba Diamond kwa namna moja au nyingine anaweza akawa naye pia ana jambo ambalo limepelekea haya mambo kutokea. Yani kama vile Diamond naye amehusika kwa kumtuma Baba Levo aje amseme vibaya MBOSSO au aje amfitini MBOSSO kwa kutangaza kwa wadau kwamba ile nyimbo ambayo imemtambulisha vizuri MBOSSO kwa jamii, nyimbo ya Power, ni Diamond ndio aliyeiandika, kitu ambacho MBOSSO amejisikia vibaya na akazungumza mambo mengi sana na akamuingiza mpaka Diamond, na kitendo hicho ni kwamba kimemkera Diamond baada ya kuona kwamba na yeye pia amehusishwa katika ugomvi wa Baba Levo na MBOSSO. Sasa basi, this time around ni kwamba kutokana na hiyo issue ni kwamba Diamond bwana amekuja ameeleza mambo mengine mazito kidogo kuhusiana na hili swala. Kwa upande wake yeye Diamond pia ameonyesha wazi kwamba hajapendezwa hata kidogo na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni, hususan kuhusiana na upande wa MBOSSO, kwa sababu MBOSSO amekuwa akimwambia Diamond amkanye serious Baba Levo, which means kwamba Diamond anavyomkanya Baba Levo amkanyagi serious, kama vile anamtania tania. Sometime unakuta amemwambia kwamba bwana, nitaanza kukaa mbali na wewe, alafu baadaye Baba Levo akija akiposti, Diamond anaenda na comment emoji za kucheka, vitu ambavyo MBOSSO ameona kwamba Diamond hamkanyi Baba Levo serious kwa vitu ambavyo anavyovifanya kumuhusu yeye MBOSSO. So Diamond amekuja kujibu hapa, ameandika kwamba kuna ujumbe kama kawaida part 1 na part 2. Ujumbe ni mrefu kweli kweli. Huu ni kwamba ujumbe huu sasa hivi ni kwamba Diamond ameamua kulizungumza hili swala kwa upande wa Baba Levo kama the way ambavyo MBOSSO alivyogusia upande huo wa Baba Levo kwamba anatumwa na Diamond kutokana na kwamba Diamond amekuwa akimchekea Baba Levo na hajamkanya serious. Sasa basi Diamond ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba pili, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo basi kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu. Umeona kwamba Diamond ameelezea kwamba yeye hawezi akamkanya hivyo Baba Levo kama mtoto mdogo, kwa sababu Baba Levo ni mtu ana mke na watoto. Kwa hiyo kwa hekima ana kiwango cha kumwambia kitu. Kwa mujibu wa Diamond, akaendelea kusema kwamba anapoamua kuendelea ina maana kwamba hapo yeye kadhamilia, na jukumu langu mimi ni kuonyesha kwamba sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye, na ndiyo maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema kwamba sina msemaji, kwa hekima ya kusema kwamba sina msemaji. Lakini pili, yalipozidi nikaamua na nikamwambia kabisa kwamba ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Diamond ameuliza hivyo kwamba MBOSSO alivyoandika kwamba anatakiwa Diamond amkanye Baba Levo serious, ina maana kwamba alikuwa anamaanisha kwamba anataka Diamond amlambe makofi Baba Levo au ampeleke polisi, kwa sababu Baba Levo yeye amemkanya Baba Levo, sorry, kwa sababu Diamond yeye amemkanya Baba Levo, lakini amemkanya kwa hekima, kutokana na kwamba Baba Levo pia ni mtu mzima, huwezi ukaanza kumkanya kama mtoto wako. Yeye mwenyewe ana mke na watoto, kwa hiyo lazima uende kwa hekima. Otherwise kama ukiona kwamba mambo yamekuwa magumu, Baba Levo haelewi, cha kufanya ni kwamba Diamond inabidi ampunguze, na hicho ndicho ambacho Diamond hapa alichokiandika. Lakini haikuishia hapo bwana, ili swala likaendelea, akaendelea hapa Diamond kusema kwamba tatu, nitakuwa ni mpumbavu sana kuamini kuwa kila analolisema Mwijaku ametumwa na Alikiba ama Harmonize, kisa anafanya nao kazi ama wakati mwingine kusafiri nao. Umeona katika ujumbe wa MBOSSO kule alisema kwamba Baba Levo unasafiri naye na unafanya naye kazi. Hivi vitu anavyovifanya au anavyovisema kunidogosha ni kama vile Humkanyi, humwambii. Inaonekana kwamba wewe uko naye karibu na haya anayoyasema ni kama vile anatumwa au unaona sawa tu anavyosema, humkanyi serious. Kwa hiyo sasa hapa Diamond amekuja kutoa kama mfano kwamba ina maana kwamba Mwijaku anavyomsemaga Diamond vibaya ni kwamba Mwijaku anatumwaga na Alikiba au Harmonize kwa sababu tu Mwijaku yuko karibu na hawa watu. Maana Diamond yeye kila siku anasemaga vibaya na sana na Mwijaku, lakini hajawahi kumsema Alikiba au Harmonize kwamba wanamtuma Mwijaku wamseme yeye vibaya. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo basi hiyo inamaanisha kwamba hata yale anayoyasema Baba Levo sio kwamba ni Diamond ndiye aliyemtuma. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo akaendelea hapa kusema kwamba sasa kwamba nadhani Baba Levo akasema kwamba huyu ni Diamond akasema kwamba nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe wema gani mnapenda sana kujitafutisha vibifu ushuzi na kujilidhisha na kujitilisha huruma, muonekane kama vile mnaonewa ili kupata mashabiki maandazi wanaoichukia Wasafi. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa Diamond ameelewa kwamba hawa wasanii ambao wanatokaga katika record label ya Wasafi wanatakaga fan base mpya. Ushaelewa, kwa sababu tayari wako na fan base ya watu ambao walikuwa wanawasupport kutokana na kuwa chini ya management ya Wasafi. Sasa basi wanachotaka wao wakishatoka Wasafi wanataka wapate fan base mpya. Sasa ili upate fan base mpya inabidi sasa utafute mashabiki ambao wanaomchukia Diamond au wanaoichukia Wasafi. Hivyo basi inapelekea kutafuta vibifu na Wasafi ili mashabiki ambao wanaichukia Wasafi waanze kuwasupport wasanii hao. Hicho ndio kitu ambacho Diamond amekiona na hicho ndio kitu ambacho tunaona kwamba Diamond amekinoti kwa MBOSSO kwamba anafanya hivyo makusudi ili mradi tu atengeneze kabifu kati yake yeye na Wasafi ili apate mashabiki ambao wanaoichukia Wasafi waweze kumsupport pia. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo hapa bwana Diamond ni kama vile amesanuka, lakini pia vile vile ameeleza na kufafanua kiundani zaidi kuhusiana na sakata la Baba Levo na maneno ambayo MBOSSO ameyazungumza kumuhusu. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. At the end of the day, hebu nawe pia tuwekee maoni yako. Una kipi cha kusema? Unahisi kwamba huu ujumbe wa Diamond Platnumz yuko sahihi kile alichokisema au la? So tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.